Hizi tulizo nazo zina makusudio. Waliyataja wanawazuoni yako matano mpaka sita. Kwanza ni hifdhu nafsi, kuhifadhi nafsi. Jambo la kuhifadhi nafsi si nafsi tu ya mtu wa dhehebu lako au dini yako. Kuna kuhifadhi nafsi yako wewe mwenyewe, lakini pia kuna kuhifadhi nafsi ya mtu mwingine. La darara wala dirar fi lislam. Huwezi ukajidhuru wewe mwenyewe au kumdhuru mtu mwingine, hata akiwa wa dini nyingine au wa dhehebu lingine. Kwa hiyo sheria inataka hifdhu nafsi, nafsi ni lazima ihifadhiwe. Lakini pili, hifdhu mali, mali pia ni lazima ihifadhiwe. Kwamba Uislamu haukuliacha sala la mali kiholela tu kwamba mtu anaweza akafanya atakavyo juu ya mali yake. Mali ni rasilimali, ni lazima ilindwe. Hata mtu kama ataitumia vibaya atalaumiwa na sheria. Lakini pia hifdhu nasli, kuhifadhi kizazi. Kizazi ni lazima kihifadhiwe, ni katika makusudio ya sheria. Lakini pia hifdhu dini, kuhifadhi dini. Dini ni lazima zihifadhiwe, na katika jumla ya kuzihifadhi dini ni kukaa katika sura kama hii, kuzungumza. Kila mmoja anaamini usahihi wa dini yake. Mimi ninaposema inna dina inda Allahi alislam, hiyo ni Quran. Hakika dini au mfumo wa maisha mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Hiyo ni kwa mujibu wa imani yangu mimi kama Muislamu. Lakini kwa mujibu wa imani ya Kalata, yeye atasema tofauti. Lakini kwangu mimi inna dina inda Allahi alislam. Lakini imani hii ni yangu mimi, si yake yeye. Yeye atasema Ukristo ndio dini sahihi kwa imani yake na yuko right. Na mimi nitasema Uislamu ndio dini sahihi kwa imani yangu na nitakuwa niko right. Kila mmoja ana maandiko ambayo aliyokuwa nayo. Lakini hii haitukatazi kufanya da'wa au kuwalingania watu au kulinganiana. Na ndio maana Mazinga yuko hapa. Kulinganiana katika dini, kuitana kwa namna nzuri, hatukatazani. Lakini kuna hifdhul aqli katika makasidi ya sharia ni kuhifadhi akili. Akili lazima ihifadhiwe. Huwezi kuruhusiwa wewe kuiharibu akili yako kwa kutumia chochote kile, dawa za kulevya, mikhadarat, bangi na vitu vingine vinavyoharibu akili, sheria haikubali. Lakini jambo la sita ambalo lililoongezwa sasa ni hifdhul watan, kuhifadhi nchi. Min maqasidi sharia, min kulliyati sharia ni kuhifadhi nchi. Nchi ni lazima ihifadhiwe. Haiwezekani wewe ukapenda nchi yako iharibike, nchi yako imwage damu. Hapana. Hubbul watani min al-iman, ni lazima uipende nchi yako.